Point ni zaidi ya habari.
What's up, what's up, mtazamaji wa nPoint. Karibu, it's a good timing ya wewe kupata zile feeds za ki-entertainment ambazo zimetoka tu kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kupitia all social networks. Kabla sijafika mbali, nikukumbushe kusubscribe on our YouTube channel nPoint, lakini bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa pale ambapo tutakuwa tume update na tume upload a new video. Sasa niko hapa kwa ajili ya kuletea habari kibao kibao hivi, starting with our very own Tanzanian sweetheart, yani namaanisha Zuchu, ambaye huyu ni alikuwa upcoming artist. Sasa hivi naweza nikamwita tu ni mbobezi kwa sababu ni miaka miwili yupo kwenye game na anafanya vizuri sana. Sasa Zuchu ametoa teaser ya wimbo wake mpya ambao atakwenda kuachia tarehe 10 ya mwezi wa pili mwaka 2022. Kama bado hauja check it out, wimbo huu hapo and unazidi kufanya vizuri sana.
Eti la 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 la.
Kama nimepitia page za TikTok huko, tayari watu wameshaanza kujirekodi all the way road to Valentine's. And tukiendelea kubakia hapa hapa kibongobongo, basi kwa wale wapenda muziki, kwa wale wapenda burudani kama mimi hapa, it's a good news kwa sababu tarehe 14 ya mwezi wa pili haitakuwa tu siku ya Valentine kwetu sisi ambao tunapenda mambo ya entertainment, bali utakuwa ni usiku ambao hatutausahau wa Tanzania. Huu ni usiku wa tuzo za Tanzanian Music Awards, yani wale wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwaka 2022 basi watakwenda kupongezwa na kupokea zawadi zao mwaka 2023, na utakuwa usiku wa tarehe 14 ya mwezi wa pili pale Warehouse Masaki. Endelea kufollow updates hapa hapa katika nPoint, nitakuletea kwamba ni invitees gani ambao wamealikwa, wasanii gani watakuwepo, categories zitakuwa zipi and ni nani atakuwa host, na vitu vyote utavipata hapa hapa nPoint. Sasa tukizidi kuchanja mbuga mpaka kule internationally, mambo ni mengi sana ambayo yanazidi kutokea, lakini I'm pretty sure kwamba umeshamsikia Michael Jackson. Kama utakuwa haumjui Michael Jackson, huyu hapa ni King of Pop na miaka ya nyuma huko amefanya vizuri sana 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 sana. Too bad aliwahi kutuacha, na maanisha alifariki mapema, lakini kazi zake bado zinaishi mpaka leo hii. Ukiwa katika dance halls, basi miziki ya Michael Jackson huwa inapigwa sana sana sana, and I'm one of the people ambao huwa naicheza na ninaipenda sana. Sasa Michael Jackson amefariki, lakini kazi zake zinazidi kufanya vizuri na zinazidi kuuza kweli kweli, to the point kwamba ile record label yake, inamaanisha Sony, ambayo ilikuwa inamiliki 50% ya kazi zake, basi imeamua kuongeza 50% nyingine ya kumiliki kazi za Michael Jackson ambazo ziko chini ya MJ Estate, na hii MJ Estate kwa sasa iko managed na familia ya Michael Jackson ambayo mkubwa wao ni Tito pale anasimamia mchengo mzima. Sasa hivi hii hapa issue nzima ya Michael Jackson na MJ Estate ipo katika sale na it goes down kwa dola za Kimarekani 800 mpaka dola 900, ambazo hizi tukizibadilisha katika pesa za Kitanzania tunapata kitu kama trilioni 2.1 mpaka trilioni 2.9. What a money! Jarida la Forbes linatuambia pia kwamba Michael Jackson mpaka sasa hivi inawezekana yeye ni msanii mkubwa kuwahi kutengeneza pesa nyingi zaidi kuwahi kutokea tangu dunia imeanza. So mtu amekufa, lakini vitu vyake vinaendelea kufanya vizuri kama kawaida. So that is all kwenye upande wa internationally. Ni kuhamisha sasa mtazamaji wa nPoint, tuelekee kule viwanjani ambako mambo mengi sana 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 yamekuwa yakiendelea kutokea, lakini kubwa zaidi nilikuletea hapa jana allegations za Manchester United ambao walikuwa wame break ile rule ya financial yo. Okay. Sawa. Okay. So mtazamaji wa nPoint, ni kupeleke viwanjani ambako soka linazidi kuchezwa na linazidi kusakata buzuki kweli kweli. Jana nilikuletea tu habari ya Man City kuhusiana na ile allegation yao ambayo mpaka sasa hivi bado inaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii, lakini Premier League bado hawajatoa official statement kuhusiana na ile issue nzima ya uchunguzi umefikia wapi mpaka sasa hivi. Lakini jana kocha wa Manchester United na mimi na pia ni boss wa Manchester United, Ten Hag aligusia kidogo swala la Man City, lakini kwa upande wao hawa ni rivals. Kumbuka Man City ikitolewa katika Hiyo ligi, basi Man U automatically itakuwa imepandishwa pale position na kuwa position ya pili. So it's good for them. Ila yeye akasema yeye si sheria na hayuko pale kwa ajili ya kuongelea sheria. And of course Ten Hag ameongelea mambo mengi sana kuhusiana na Manchester United ambayo leo itakwenda kucheza game yao saa 2 usiku dhidi ya Leeds. So we are all looking forward kwamba huu mchezo utakuwa vipi. Lakini katika conference hiyo Ten Hag aliongelea mambo mengi ikiwemo Casemiro ambaye kwenye mchezo uliopita alipata red card dakika ya 70 na mwisho wa siku hii ikampelekea yeye kuto kucheza michezo inayofuata including mchezo huu ambao utakwenda kuchezeka leo, lakini mchezo ambao utakwenda kuchezeka tarehe 19 ya mwezi wa pili. Ila siku hizi kuna sheria ambayo mtu akipewa red card basi ina uwezekano kwamba ukafanya appeal pale na kwa namna moja au nyingine ikaonekana kwamba hiyo adhabu inatumikiwa au la hasha, kwamba mchezaji anaweza kaendelea kucheza katika mechi zinazofuata. Sasa Ten Hag ameelezea pia kwamba yeye hatofanya appeal yoyote ile kutoka kwa Casemiro, yaani kutokana na kitu ambacho amekifanya Casemiro, kwa sababu legally yeye mwenyewe ameona kabisa kwamba hawawezi kuchomoa. So hautamuona Casemiro katika michezo miwili inayofuata ya Manchester United. Stay there kwa sababu nitazidi kuletea zile updates za Man U, lakini pia wachezaji ambao watakwenda kushiriki katika mchezo wa tarehe 19 Februari, kwa sababu pia Ten Hag ametuelezea mambo mengi mengi sana amezidi kutokea Man U, lakini ametuelezea katika first 11 ambao watakwenda kucheza siku ya leo hawatakuwa wale ambao tumewazoea. Ni kina nani hao? Check it out, saa 5 kamili game hii itakwenda kuchezeka, Manchester United against Leeds. Tukiendelea kubaki viwanjani, pia nimekuletea taarifa ambayo kule ambako mpira umezaliwa, namaanisha huko Argentina, Uruguay pamoja na Chile, ambako kwa mara ya kwanza kombe la dunia lilichezeka mwaka 1930. Basi wameomba kuwa host wa kombe la dunia linalofuata, namaanisha 2030, kwa sababu ina mark miaka 100 tangu kombe la dunia lianze kuchezeka. So wakasema kwamba kama mpira umezaliwa huko, basi wametoa bidii yao pale, wameunganika na kutoa bidii yao kwamba wanaomba basi FIFA World Cup 2030 ikafanikie na iwe hosted na hao wazaliwa wenyewe wa kombe la dunia, namaanisha Uruguay, Chile pamoja na Argentina. So yapi ambayo watakwenda kusema FIFA World Cup, tusubirie. 2024 ni mwaka ambao FIFA World Cup wata reveal kwamba nani atakuwa host wa 2030 FIFA World Cup. So tukiendelea kubakia hapa hapa, nikukumbushe tu nPoint tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii, namaanisha Instagram, Facebook, YouTube, Twitter. Cha kufanya tu ni wewe kutufollow, like, share, subscribe, comment, lakini make sure una share, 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 share ili usije ukapitwa na wewe na marafiki zako pia, msije mkapitwa na updates zote ambazo tunawaletea humu ndani. My name is ZJ and this is The Trend. Bye bye.